Unajua hakuna mzazi ambaye anamchukia mtoto, na ndio maana tunaona mifano hai, mtoto anakuwa mtukutu sana. Mama mtu akisikia mwanae kafanya kosa, mbio kafika na yeye anataka kumtoa mwanawe, kumchukulia dhamana atoke. Anajua kama pengine akitoka atafanya utukutu mkubwa zaidi ya ule, lakini anasema a, hapana, kilichotoka tumboni ni kigumu. Sasa mtoto kama huyu, mzazi akianza kumdharau, utasema kama mzazi anaanza kumdharau mtoto, ama mtoto yeye ndo heshima yake imepelekea mpaka mzazi akaanza kumdharau. Karibuni.
Sawa. Swali hilo lipo, shanifahamu, na mingine nitaka niongezee kidogo hapo, alafu nakuja hapo kwamba wazazi nao wanakuwa sababu ya kumsababishia mtoto amchukie mtu fulani, pengine shangazi yake, mamake na nani sijui babake wa kambo, kitu kama hivyo.
Ndio. Mm. Karibu. Mm. Ndio.
Yule mzazi inakuwa sababu, na pengine yule mzazi sababu inamsababisha kitu gani? Sio pengine kwa hivi hivi tu, inawezekana pengine huko nyuma kakerwa na shangazi yake huyu mtoto, sishafahamu. Kwa hiyo yeye atamtia sumu amchukie yule, pengine na mtoto mwenyewe vile vile kakerwa na yule shangazi, pengine alipokuwa mdogo alikuwa shangazi yake hamshughulikii vipi, pengine yeye anakaa nyumba moja, mama mtu na baba mtu na shangazi mtu anakaa nyumba moja, lakini shangazi kuna vitu ambayo huyu mwanawe mtoto wa ndugu yake anakuwa anamnyima, sio?
Mm.
Anifahamu hivyo. Kwa huyu mtoto anakuja kujenga chuki tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo atakapokuwa mkubwa lazima atamchukia huyu. Pengine kumewekwa chakula, kile chakula kiko sehemu anatakiwa kachukue akale, lakini shangazi yake tu akishakuona kile chakula kimewekwa pale, basi anaenda kukipunguza wakati anampa yule mtoto. Sasa pakisema mama mtu hayupo, na atakipunguza kile chakula au atapunguza kitoweleo, halafu wako mashangazi kama hao. Kwa hiyo pale mtoto anakuwa anajenga chuki ile. Hapo nimetoa mfano wa shangazi tu, lakini inawezekana pengine kwa watu wengi.
Eh, mjomba, mama mdogo, wote ni
Ehe, sijui ushanifahamu.
Kwa sababu yeye yule
wazazi yao.
Ehe,
mtoto pale unapomfanyia kile kitendo, yeye pale anakuwa anakusoma.
Mm.
ndio.
Kwa hiyo kuna mtoto unapomfanyia kitendo tangu udogo wake, kile kitendo kile anakisoma mpaka anapokuwa. Kwa hiyo anapokuwa anakwambia sasa, mimi yule nilipokuwa mdogo alikuwa akinifanyia hivi, akinifanyia hivi. Kwa hiyo yeye pale tayari analipiza, wakati kile kitu hakifai. Na sisi wazazi vile vile tunayo huwa tunagombana na wifi zetu au waume, watu wanagombana na waume zao humu, wanamshadidia na mtoto, wanamhadisia mtoto. Unapomhadisia lile ovu, yeye ndo analikamata kuliko lile jema. Kwa hiyo yeye sasa anajenga chuki kwa baba. Alafu unasema vipi mtoto hamthamini baba yake au anamdharau baba yake, wakati wewe mama ndo ulokuja kuanza pale, kwa sababu yule unapomhadisia jambo lako wewe na baba yake yule yule hatomkubalia tena baba yake, atakuwa zaidi na wewe. Ndio unapokuta watoto wanadharau. Au wapo mababa wengine na wao wamebenzi sana kwa watoto wao. Kuna baba humu wamebenzi sana kwa watoto wa kike, kuna mababa wamebenzi kwa watoto wa kiume pia, na wao wanaosema mimi mama yako sasa hivi ananifanyia hivi, mimi mama yako hivi. Kwa hiyo mtoto anachukia mama kwa sababu anamdharau babangu, au babangu ana hivi ana hivi, anamuona babangu maskini. Inakuja hiyo mimi kwa sina kitu, mamako hanipendi, ushanifahamu. Kwa hiyo mtoto tayari analijenga kuwa mama sisi hampendi baba yetu. Kwa hiyo unamkuta mtoto anamdharau sana mama yake.
Na kuna mzazi anaweza tu akamwambia mwanawe usiende kwa baba yako, kwa sababu wale wana tabia hizo, wataenda kukula nyama.
Kuna watu wanawaambia wazee wao, mtoto kama babako kafa hivyo, babako hayupo kafa, kumbe babake yu hai.
E, mtoto kama ana miaka 9. Mhm.
Hii kisa nini? Wamegombana tu, lakini anamjengea mazingira mtoto, anamwambia baba yako kafa.
Na kuna juzi katika pitapita zangu kwenye mitandao niliona story tu ndogo, lakini ilitaka kunitoa machozi kwa sababu kuna mtoto ni mkubwa, tena sio mtoto, pengine ana miaka 20 na mama yake alipata ndoa nyingine. Alipopata ndoa nyingine, yule mwanamume akamwambia nitapokuoa mwanao muache pale pale. Yule mama akachukua maamuzi yale yale. Kwa hiyo yule mtoto alimtupa, lakini Wasamaria mwema wakamchukua wakamlea yule mtoto. Sasa yule mama kule kaachika, akaenda kumtafuta yule mtoto kampata. Sisi hizi kazi zetu tunajua tunapatanisha watu mbalimbali. Mwandishi akaenda akamtafuta yule mtoto na mama mtu. Yule mtoto kumuona mama yake tu, yaani kama alichafukwa ile nafsi yake, akasema mama, umekuja kufuata nini? Mama ikabidi sasa ampigie goti mtoto, akamwambia mwanangu, kweli nimekukosea, kwa sababu ule mtoto kalelewa katika mazingira magumu sana, lakini mpaka alivyokuja kujielewa akapata kazi yake.
Mama mtu ndo kaja kumtafuta. Ndio maana tunasema hapa kidogo na sisi wazazi tunakuwa tunakosea jinsi tunavyowalea hawa watoto, au pengine tunakuja kuwalea watoto kwenye mazingira, yani tuna uwezo lakini tunawalea watoto katika mazingira magumu sana. Tunaiari pengine pesa zetu tule bata, yani humsomeshi mtoto, unamwambia mtoto wa kike wewe subiri kuolewa, wewe mtoto wa kiume wewe utafanya kazi nyingine, lakini mimi sikusomeshi, supi pesa zangu, pesa zangu nataka nikuze biashara yangu. Sasa mtoto kama huyu unategemea nini baadaye?
Na hasa kwa mtoto wa kike,
Atakuja kukudharau tu. Ndio pale unapokuja kusema mimi wanangu wote wananidharau. Wewe mwenyewe mzazi umesahau malezi ya huku chini ulivyowalea wanao, umewalea vipi?
na hasa watoto wa kike ndo sana. Mtoto kama kamaliza kusoma, baadhi ya watu hawaendelezi, wanakwambia sasa, huyo sasa hivi lilobakia aje mchumba tu aolewe, wakati yule bado anatafuta na kazi.
Ndiyo,
Si lazima upate ya serikali. Sasa hivi kuna kuchora, sasa hivi kuna kupamba, mtoto mpeleke, lakini unasema situpi pesa yangu mimi, naweza nikampeleka.
ndiyo, mambo mbalimbali ya ujasiriamali.
Wanasema sana nampeleka, akifika kwake mume hataki. Kwa hiyo mimi nishatupa pesa zangu, hujatupa, kwa sababu pale anapoolewa kwenye watu sita, basi japo wawili atapata, na yeye tayari anajiendeleza, akakuendeleza na wewe. Lakini watoto wa kike wengi wanatupwa. Mtu anakwambia mimi simuendeleza, subiri kuolewa basi.
Na Mwalimu Othman, hili sana nyinyi kina baba ndo mnakuwa mnatoa maamuzi hayo, unasema mimi sisomeshi mwanamke, ni biashara mbovu. Hebu lizungumze kama baba.
Aya, asante sana. Kwanza nataka nije nini moja kabla sijaingia hapo.
Mm,
Kuna baadhi ya wanawake, wapo wanaume nao, lakini sana mzungumzia wanawake.
mm.
Mwanawe mzaa, yani aliyomzaa sa utakuta na watoto wawili, pengine mmoja na miaka 6 7, mmoja ndo mdogo kabisa, mwaka mmoja miwili. Sasa utakuta anatoka pengine usiku, anatoka yule mwanamke. Kwa hiyo ndani ya nyumba anamuacha mwanawe huyo mwenye miaka 6 miaka 7, anamwachia huyo mtoto mdogo. Sijui ushanifahamu hivyo. Kwa hiyo kesi kama hizi nazo vile vile zinajenga baadaye huko mbele, kwa vile kwamba mtoto mama mimi alikuwa hanishughulikii, kwa sababu utakapo hapo unakwenda unarudi.
Ndiyo.
Sasa imetokezea siku umeondoka, pengine yakatokezea baadhi ya mambo, mtoto atakuja kuyakumbuka atakapokuwa
Au mtoto pengine akaathiriwa na kitu fulani ikawa athari kubwa, au pengine akapata kovu, atakuja kusema kovu hii mama aliniacha mimi usiku peke yangu kidogo.
ehe, athari. Kwa hiyo ataikumbuka ile. Mhm. Ehe, ushanifahamu.
Unakuwa mama unashuka credit kwa mtoto.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tukija hiyo sasa ya watu kwamba kwa wanaume kwamba watoto wao watakapokuwa wakubwa wanasema mimi simsomeshi tena, hapo alipofika ndo hapo hapo. Hii wako wengine baadhi ya watu fulani wapo, mtoto pengine anataka afika darasa la 4 tu hampeleki tena shule, sijui ushanifahamu hivyo, kwa kuhofia kitu fulani. Wako baadhi ya watu fulani, lakini wengine wanaweza akasoma mpaka akamaliza, lakini baada ya kuendeleza sasa mbele ikawa hampeleki. Huyo ndo hivyo ulivyozungumza Bi Sihaba kwamba akishakuolewa huko hata mumewe hamruhusu, itabidi akae nyumbani afanye kitu fulani kitu fulani.
Mm.
Tabia kama hizi mimi naona hizi si tabia nzuri. Wapo, si kama wapo, wapo wanaume, na tukisema
Mtu anakwambia shatupa pesa zake, mimi nitatupa pesa zangu, kisha kumaliza kutupa pesa zangu anaolewa.
anaolewa alafu basi. Kwa hiyo wapo wanaume, wakipatikana wanaume kama hao wanakuwa sana wanaoshawishi wanawake, kwa sababu mwanamume akisema hivyo, wewe mwanamke unakuwa huna nguvu. Itokezee tu baadhi, wewe usimame kidete, na ukisimama kidete usimame kwa pesa zako mwenyewe. Sio? Lakini kama mimi nitakuwa sitaki, wewe unataka, ukisema ukitoa pesa inakuwa haina tatizo, kwa sababu wako baadhi ya lakini hao.
Mm.
Lakini hawa tunawasihi sana, manake sio vizuri, kwa sababu tutizama maisha ya sasa hivi tulivyo, tunakuta takriban wengi wanawake viongozi, tofauti na nyuma.
Sana sana sana.
Sio? Ushanifahamu?
Mm.
Kwa hiyo tusiwadharau sana hawa wanawake.
Na hii inatokana na mtoto unapomwozesha mapema, Mwalimu Othman pamoja na Bi Sihaba, akienda kwa mume akiyakuta mazuri atakushukuru baba na mama, lakini akiyakuta mabaya atakwambia mimi mama hakunisomesha kwa sababu tu kaona mimi ni mtoto wa kike, pengine ningekuwa nani na mie sasa hivi, pengine ningekuwa na nani sasa hivi.
No.
Kidogo mapenzi yanaanza kupungua, ndo unaposema mbona mimi mwanangu ananidharau, nikienda kwake hanipikii chai. Naona anahisi pengine ile kumuozesha ndo umemtia katika janga kubwa sana. Bora hata ungemsomesha, pengine sasa hivi angekuwa na kazi yake anapata pesa, lakini umekwenda kumuozesha anaanza kukudharau.
No.
Unajua kitu kidogo tu unaweza ukamfanyia mtu akaanza kukudharau wewe bila mwenyewe kujijua.
No.
Kitu kidogo tu unaweza ukamfanyia mtoto, anaweza huyu mama naye kanifanyia hichi, kweli ingekuwa mtoto wake kweli mimi kanifanyia hichi, anaanza kukudharau. Lakini pia mtoto naye anaweza kumdharau baba yake kwa sababu tu hajafanana naye. Pia tunawaona watoto wao wakasema, mimi udingi sijafanana naye, huyu mama ambaye sijafanana naye, mimi sijatoka kwa ule, leo unaniona rangi yangu hii. Unajua kuna vile vitu vidogo vidogo ambavyo Pia sisi watoto tunavyowadharau wazazi wetu, au pengine kipato tu, au pengine uwezo ndo huo hicho hicho kipato. Pengine mama anakaa kijijini, we unakaa mjini, anaweza akaja mjini siku hiyo kaja kukutembelea mama kwa shangwe zote, lakini mtoto ukawa humtambulishi kwa wenzako. Tunaona michezo ile ya kuigiza, lakini inakuwa baadhi yetu inakuwa ni kweli.